Psalms 103 verse 11, tusome tukiwa pamoja. Inasema ya kwamba kama vile mbingu zilivyo juu ya dunia, ndivyo wema wake ulivyo mwingi kwa wanaomcha. Kama vile mbingu zilivyo juu ya dunia, ndivyo wema wake ulivyo mwingi kwa wanaomcha. Bwana asifiwe. Himizo langu asubuhi ya leo ama kenye nataka kunena ni wale watu wanaona kweli kama Mungu ametuachilia, kwa maana Mungu ni wa rehema nyingi, tuzidi kuomba tusipoteze imani. Bwana asifiwe. Sometimes kama vile mvua inanyesha, watu wengi wamepotea, mambo imekuwa, mafuriko imekuwa mingi. Ningetaka tu tukuwe na himizo moja mbele zetu. Maandiko yanasema kwamba kama vile mbingu zilivyo juu ya dunia, ndivyo wema wake ulivyo mwingi kwa wanaomcha. Na Mathayo inasema ya kwamba kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoviweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana asifiwe. Mungu hutusamehea wakati wowote, na tukiomba jinsi tulivyo, Mungu anatusikia. Bwana asifiwe. Saa hii na dakika hii nilikuwa nauliza Mungu, tutafanya nini ndio hii mambo iache kuenea? Tutaomba aje Mungu ndio hii mambo ama hii roho ya vifo ziweze kuondoka? Tutafanya nini? Na sisi ndio tuliomba tupatiwe mvua. Naye majibu ya Mungu alikuwa ananihimiza to repent. Bwana asifiwe. To repent mbele za Mungu. Sio kwamba wewe mwenyewe ni mtenda dhambi sana, sio kwamba watu wengi watenda dhambi sana, lakini to repent kwa sababu ya dunia yetu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na simu kadhaa kwa wale watu wa Middle East. Unasikia mtu anakuambia umesikia mlio, hiyo kitu imeanguka. Bwana asifiwe. Hatujui kutaenda aje. Ukiingia katika Kenya yetu, mafuriko ndiyo hayo. Bwana asifiwe. But sisi tukiwa waombaji mbele za Mungu, Mungu anasema hawekangi ile makosa tumefanya. Tukiomba yeye mwenyewe huwa anasikia. Tuombee dunia yetu nzima, tuombee Kenya yetu bado, na tujiombee sisi wenyewe, maana saa hii kwenda na kurudi ni Mungu. Bwana asifiwe. Na Balaki inasema ya kwamba kama baba alivyo na huruma kwa watoto wake, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowahurumia wale wanaomcha. Bwana asifiwe. Tukimwomba Mungu atatuhurumia. Kama vile baba yake mtoto anachapa mtoto na anamwambia nimekusamehea. Bwana asifiwe. Yaani nataka tuamini tukiwa pamoja, tukiambia mlima isimame itafanya nini? Itasimama. Namba ya mwisho, namba 14, kwa kuwa anajua tulivyoumbwa, anakumbuka kwamba sisi tu ni mavumbi. Namba 17 nasema ya kwamba lakini kutoka milele hata milele, upendo wa Mwenyezi Mungu uko kwa wale wamchao. Praise God. Bwana asifiwe. Saa zingine unapoteza tumaini, saa zingine unasikia huzuni, saa zingine unasikia uoga, saa zingine hata hutaki kuona kwa runinga vile mambo zinaenda, hutaki kusikia hata mtu akikupigia simu, kwa maana hautaki kusikia ripoti nyingine baya. Lakini kwa kuamini, kwa kuomba, hizi vita mingi zitatuondokea. Bwana asifiwe. Tukitubu dhambi zetu kama vile Second Chronicles zinasema, tukitubu dhambi zetu, Baba atasikia huruma. Atasikia huruma. Bwana asifiwe. Hebu mchungaji nisomee hiyo Second Chronicles 7:13. I think 3. Mungu atasikia kilio chetu. Nilikuwa naangalia wakati wa mtu mwenye alikuwa the prodigal son. Maandiko yanasema ya kwamba alipewa mali yake yote na akaenda akaikula, akaiharibu, mwishowe akateseka, akakulania na nguruwe, lakini akaanza kufikiria vile babake kuna mali mingi, akasema nitaenda kutubu dhambi zangu na nikirudi kwa baba najua nitakuwa mwingine. And for sure alipofika nyumbani, maana babake hakuwa amemwekea lawama, alienda na akamshika vizuri na akamchinjia, na kwa hakika akavalishwa mavazi mazuri, akawekwa pete nzuri, na kwa ukweli akawa kama wale watoto wake wengine. Bwana asifiwe. The same same case na sisi watu wa Mungu tunaoenda mbele za Mungu, hata kama tumekosea aje, tukitubu naona nguo zetu hazina unafiki, tukitubu na tukae vizuri, angalie kweli tunasimama imara, na kwa hakika vile tunaomba, tunamwabudu tukiwa na rehema nyingi, tunamwabudu tukijua kwamba yeye pia atatusikia, na tunamwabudu tukijua kwamba Hebrews 11 inasema ya kwamba tukuwe na imani ndani yetu, kwa ukweli atatusikia. Bwana asifiwe. Ni huzuni sana mtu akienda unasikia ripoti nyingine hata kuonekana mwenyewe haonekani.
Kila mahali. Lakini sasa hatuongelelei maji, tunaongelea Mungu aturehemu. Mungu asikie kilio chetu. Tusome hiyo maandiko nasema tutubu. Second Chronicles, tufunge hiyo chapter.
Nitakapofunga mbingu ili isiwepo mvua, au nikiamuru nzige kula mazao ya nchi, au nikituma tauni miongoni mwa watu wangu, ikiwa watu wangu wanaoitwa katika jina langu watajinyenyekezea na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
Hapo sasa. Hata ndiyo verse peke yake. Ikiwa, rudia tena, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya,
Ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Praise God. Ukienda leo uombe na hiyo verse. Praise God. Na uombe na Psalms 103:11 mpaka 15. Na Mungu atasikia kilio chetu. Simama na miguu yako. Mwambie Baba, tusamehe tu. Samehe nchi yetu. Kumbuka wale watu wako Middle East. Kumbuka kila mtu katika familia zetu. Kumbuka madhabahu yako. 5 minutes tujipeleke mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunanyenyekea kwa mikono yako asubuhi njema ya leo. Umesema wewe Baba ni wa rehema nyingi na hutenda na hutimiza. Tuna Mungu wa ajabu, wajibika mikononi mwako asubuhi ya leo. Tukitubu dhambi zetu, dhambi za wazazi wetu, za watoto wetu, na kwa hakika tukitubu dhambi za nchi yetu mbele zako Bwana. Waweza na hakuna Mungu mwingine ila tu wewe Bwana. Na bali na hayo, hii yote Baba unaielewa. Tunaomba Mungu wa ajabu kwa uaminifu, tukijua ya kwamba utatusikia. Asante kwa sababu ya hii mvua uliotupa. Asante kwa sababu ya anga vilivyo mahilima. Baba, tunakuheshimu Mungu wa Israeli. Kunao watu wameotesha na kweli shamba zimeanza, Mungu wa Israeli. Tunajua tutavuna, maana yote ni yako. Lakini Baba, tunajua Mungu wa ajabu wakati mwingine ukasirika, na wewe pia ulisema ya kwamba utatumaliza na maji wala moto. Inawezekana kwamba tumekosea nchi nzima.